Na tukiendelea na vidokezo, kabla ya kwenda moja kwa moja katika mjadala wa siku, ni kwamba gavana wa Siaya James Orengo amezindua rasmi mpango wa msaada wa karo wa shilingi milioni 75 kwa wanafunzi wanaotoka kwenye familia zisizojiweza kama njia ya kumuenzi mwendazake aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha aliyefariki dunia Jumanne jioni.
Na Orengo ameelezea kwamba Magoha, mbali na kuwa kitovu chake ni kaunti ya Siaya, alitumikia nchi vyema katika nyadhifa nyingi ndani na nje ya nchi. Hivyo basi ni sharti Wakenya waendelee kufanya kazi kwa bidii katika nyanja zao kwa heshima ya profesa huyo ambaye ameacha pengo kubwa katika sekta ya elimu kwa kuleta usawa katika mitihani ya kitaifa nchini.
Na kuhusu msaada huo wa karo, Orengo ametoa wito pia kwa wasimamizi wa wadi na maafisa wengine wanaohusika katika uteuzi wa wanafunzi ambao watanufaika na fedha za shule kuwa wazi na kudumisha uadilifu katika sekta ya elimu.
Let us not leave out needy and deserving children in the cold. Let us not put in our brothers and sisters, but let us focus on needy and deserving children so that we give them a fair chance at improving their lives.
Probably as we prosecute this occasion, I think we are doing it partly in memory of Professor Magoha, which is an exemplification of what my colleague Oduol Denge was saying about the empowering role of education. It's a tool that empowers every individual from all walks of life. Education can make a difference.
Na mtazamaji, serikali